Jambo jambo, habari za huko?
Nzuri mzee wangu, habari ya siku na pole tena na kazi.
Ndio kazi hii tunatumikaka huko, moto ni moto, hakuna kurudi nyuma.
Mheshimiwa, nilikuita juu ambao wanavamia nchi walitapanya habari za uongo kwamba wamekuua Rugezi na Tulonge, mpaka habari inaleta wasiwasi kwa wananchi. Wanasema kama ni kweli iko mzima, kwa nini aseme?
Kwa kweli mapambano yalikuwa magumu zaidi, lakini adui tumempigilia zaidi misumari ya zaidi, na adui amerudi nyuma. Na hivi tuko tunaomba president wetu Tshisekedi atupe nafasi tupige huyo adui M23. Sisi wazalendo kama vile unité spéciale inafaa kupiga kumteketeza.
Ndio kiongozi, napenda nijulishe wananchi kwamba leo ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2026.
Niko imara baba.
Tunazungumza na wewe Kamanda Ngoma Nzito ukiwa kwenye shamba la vita. Tutoe ile hofu ya wakaaji ya raia ambao walikuwa wanafikiria labda ni kweli ile ambayo adui anasema, na labda unakuwa na ujumbe unaweza ukasindikiza kwa raia ambao wanapendelea sana kazi ambayo wanafanya.
Ndiyo.
Ndio kiongozi, labda una ujumbe wa kusindikiza kwa raia wakusikie vizuri, wapate kutoa ile hofu ya adui.
Ni mimi Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Neno ambalo nitaweza toa kwa raia yetu, wawe na amani na sisi tungali imara kupambana na adui, kwa maana adui alikuwa anapenda kujipenyeza, apite milimba mpaka Lulimba, aende anaangamiza raia na kuchoma manyumba, ila tumempiga na kumteketeza, na tutahakikisha kama tutapambana hadi toni ya mwisho, na waraia wote watulie, kila nafasi yoyote tutapambana. Na hivi tumeanza operation, unité spéciale imeanza operation tupige adui na kumteketeza, ndio hivyo.
Ndio kiongozi, kwa kuachana na wewe, tumesikia jana tena wamewashambulia kwenye ngome zenu huko kama Natulonge, Kabanja na maeneo mengine. Hali iko hai kwa sasa, raia wanatulia ama mambo iko hai kwa sasa?
Kwa hiyo na Tulonge ni njia moja na Kabanja. Adui kabisa anaingia mida ya saa 11, tukakadiriana na adui mpaka saa 1 ya usiku, lakini adui tukampiga na kumrudisha mahali pake. Na saizi kabisa adui tuko tunaona lichapwa, aliacha watu njiani waliokufa na vifaa moja ilikamatwa, maanake adui alipigwa zaidi na masasi walienda wakipoteza wakikimbia, na tumeshika masilaha moja. Kwa sasa watu wote watulie, tumeona adui kabisa M23 iko na mpiga mubaya, iko napiga M23 mubaya. Watulie, sisi wazalendo tutapiga huyu adui wa nchi yetu kama vile kawaida, na adui tutamteketeza, maana hatuna hofu ya kupiga adui, ila tunaomba tu kwa serikali yetu itusekurile.
Ndio kiongozi, ukizungumza Mashariki Media TV, kiongozi Ngoma Nzito, kama gisi raia wanakuzoea zaidi wewe kama kamanda wa unité special ya Wazalendo Sud Kivu, tukiendelea kuongea na wewe, umesema kwamba mmepiga adui maeneo ya huko Kabanja, raia wa Fizi, wa Baraka, Lulimba, Misisi, maeneo nyingi ambazo zinapatikana huko, wabaki namna gani kwa sasa? Kwa sababu adui anakuwa akitoa hofu, anatia mapicha zenu kwenye mitandao, eti huyu kamanda tumemuua, eti hapa tumebana Lulimba, eti tumekusha kuwa katika sekta ya Lulenge. Unatia nini espoir wakaaji wote wa ile maeneo? Kwa sababu adui wametambanya picha ambazo wanasema kwamba wako kwenye sekta ya Lulenge kwa sasa.
Tunashukuru zaidi kwa kweli. Adui atoa hizo mahabari, lakini hizo mahabari zote ni zangu, kwa maana hivi niko Kabanja na zingine nafasi zote hakuna kwenye adui alishika, na hivi tunaanza moto ni moto kwa adui, ila walioingia Minembwe sijui kama waliingia mubaya, kama waliingia mzuri, tena kuacha Minembwe wazi. Sisi wazalendo tuna nguvu za kuingia Minembwe, ila tunasema gouvernement yetu itusteni tuingie Minembwe, na tukiingia Minembwe utasikia nisi hata Na hivi tuko na nguvu za kupiga adui, tutakupandisha milima yote, population nzima. Tunapenda sisi na gouvernement yetu tupambane hadi mwisho, lakini tutatokezea kwa Uvira, watu wa Fizi, Kongo mzima, Mzi, Uvira, wapi wote pamoja na Kongo nzima, kama vile Wakongomani watulie, wangali na wapambanaji wenyewe watapambana juu ya nchi yetu.